Hatua ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kusema kuwa watatangaza mwelekeo mpya wa maandamano baada ya mfungo wa Ramadhan ukikosolewa vikali na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
Sasa Azimio walikuwa na policies zao, waliuza kwa Wakenya, Wakenya hawakununua policies zao, wakanunua policies za Kenya Kwanza. Hawawezi kutuambia ati tutekeleze policies zao. Hapana bwana.
Musalia akisema kuwa Raila anapaswa kuheshimu uamuzi wa Wakenya na kukubali matokeo ya uchaguzi mkuu na kukoma kuandaa maandamano. Musalia akisema kuwa baadhi ya matakwa ya Raila hayana msingi wowote.
And that is why we are saying that even for Raila, if you are a true Democrat, respect the will and the wishes of the people of Kenya. You cannot all the time, every season, every election season, say that something has gone wrong. You had a chance, in fact, the best chance of your career.
Musalia akisema kuwa itaichukua serikali ya Rais William Ruto takriban miaka 3 kuboresha hali ya uchumi ambayo anasema imezoroteshwa pakubwa na serikali iliyoondoka mamlakani.
Kwa hivyo tukisema tuende kiholela, itabidi serikali iwe inaongeza ushuru kila siku. Tutafikisha wananchi wapi? Haiwezekani. Wananchi lazima wawe na pesa za kufanya vitu zingine. Kwa hivyo ni lazima sasa tuangalie vile tutateremsha haya mambo yote ili uchumi urudi kwa barabara sawa. Na mimi nataka niwaambie kama mtu ambaye amekaa kwa Wizara ya Fedha, itatuchukua karibu miaka 2 3 ndio tuanze kupata nafuu kidogo kwa ile shimo tumewekwa.
Aidha, Mudavadi aliwahakikishia Wakenya kuwa serikali inajikakamua kubadilisha maisha ya Mkenya wa kawaida. Dennis Mwendwa, Undugu TV.